Straps zake ili iwe tight. Akishafunga hizi hapa, hakuna hewa yote ambayo itakuwa inamruhusu huyu kupumua. Ishara tunazozitumia, wala akiongea hapa mimi sitakuwa namsikia. Ila ishara ambayo tutakuwa tunaongea naye lazima muwe teamwork, watu kuanzia watu wawili na kwa tatu. Kwa sababu huyu akitoa sauti hata kama ameathirika hawezi kufanya nini? Hawezi kutoa sauti watu wakafanya nini? Wakamuelewa. Mimi kiongozi ndio ndiye kuwa na dili na mawasiliano na huyu. Mawasiliano yetu sisi na huyu yataenda kwa ishara. Sisi mara nyingi tunatumia ishara. Kwa hiyo kila anapoendelea kufanya kazi, ishara zetu sisi hapa kuu zitakuwa ni hizi mbili. Ishara ya hivi kidole au ishara ya hivi. Ukimfanyia hivi, akikufanyia hivi, ina maana naye mambo safi. Ukimfanyia hivi, akifanya hivi, ina maana kuna nini? Kuna tatizo. Kwa hiyo lazima uje urekebishe tatizo ili aweze kwenda sawa na ile kazi anayotaka kufanya nini? Anayotaka kufanya. Kwa hiyo hapa atafunga hizi nani zake, ataanza hii ya juu, ataivuta. Atakuja hizi hapa, atazivuta. Atakuja hizi za chini, atazivuta. Hapa huyu hata akiongea asikie. Hebu waite wale. Waite. Hawasikii. Kwa hiyo kitu cha kwanza unajua kuja kukifanya, tutafungua silinda yetu. Tutafungua silinda yetu. Hewa sasa imeshakuja, imeshafika mpaka kwenye usawa huu hapa. Sasa tunataka tumpe huyu mtu ili aweze kufanya nini? Kurelax. Kwa hiyo huku inafunguka automatically. Kwa hiyo tutakapomfunga hapa sasa hii hewa ya huku havuti, anayovuta ni hewa ya humu. Kwa hiyo atakapokuwa anavuta hewa hii, silinda hii ina content ya ujazo wa 350 bar. 350 bar ujazo wa humu huwa unaweza ukafanya kazi ndani ya zaidi ya lisali moja kwa kutumia mtungi huu. Lakini endapo utakuwa unafanya kazi kwa kutumia mtungi huu, kitu cha kwanza utaiona hii geji ndio ambayo itakuwa inakuonyesha ujazo wa hii. Huu mtungi wetu tulioweka hapa, huu unaonyesha sasa hivi una 280. 280 inaweza kufanya kazi hii zaidi ya dakika karibia 70 mpaka 80. Lakini je, huyu anapofanya kazi na hii anatakiwa aconcentrate na kitu kipi? Kitu cha kwanza ambacho anatakiwa concentrate na huyu ni kucheza na hii. Kwa hiyo anaweza akacheza na hii, lakini mwisho wa siku akawa kafanya nini? Kajisahau. Ukijisahau hii inakukumbusha, kwa sababu huu mtungi hii hapa hii ina filimbi. Kwa hiyo katika geji yetu hii hapa hii umewekewa alama, ndugu waandishi, umewekewa alama hizi hapa. Hii kila inavyozidi kupungua inarudi nyuma. Itakapokuja kufika kwenye hii red sign kwenye 50 bar, hii itaanza kupiga kelele ya kengele. Yaani itakuwa inapiga filimbi tu. Pie! Kwa hiyo ikipiga filimbi kutoka kwenye 50 mpaka hapa una uwezo wa dakika 15 kuivumilia. Kwa hiyo unaweza ukishapiga hii filimbi unatakiwa utoke katika lile eneo sasa uje ubadilishe nini? Ubadilishe mtungi kwamba unakaribia kufanya nini? Kuisha. Lakini ndani ya dakika 15 unaweza kusurvive kutumia hewa hiyo hapo hiyo. Kwa hiyo hii filimbi lazima itafanya nini? Italia. Na hii italia kwa karibu kwa sababu filimbi yenyewe ni hii hapa iko karibu. Kwa hiyo hapa hapa huyu atakuwa anafanya nini? Anaisikia. Hapa hapa atakuwa anafanya nini? Anaisikia. Kwa hiyo hapa atafanya kazi kwa kurelax, mwisho wa siku akishamaliza atakuwa amefanya nini? Amemaliza ile kazi. Kwa mfano sasa hapa tunaashumu kwamba tunataka hii filimbi ilie ili tuweze kufanya nini? Ili tuweze kuisikia. Hapa mimi sasa nitakachokuja kukifanya, nitaifunga hii silinda yangu. Sawa? Nitaifunga hii silinda yangu kwamba hapa ndo namnyima nini? Namnyima hewa. Hapa hapumui. Sawa? Hapa afanye nini? Hapumui. Sasa kama hapa hapumui, tunataka tuisikize. Unasikia hiyo? Kwa akisikia huu mlio huu anatoka. Kwa hiyo mlio utalia zaidi ya dakika 15. Utalia zaidi ya dakika 15. Kwa hiyo huo ndio utendaji kazi wa hii breathing apparatus kwa muonekano kama huo. Na ikishatumika hii hapa lazima itoke iende ikasafishwe kwa ajili ya matumizi ya mtu mwingine. Hawaruhusiwi watu kushare hii mask. Ila kama ni mtungi huu, huku vitu vingine vyote vina share, lakini kwa hii hapa huruhusiwi kushare kwa sababu ya hali ya magonjwa.